Naam, wacha nikachukue fursa hii kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Kiswahili katika mtandao wetu wa YouTube. Na leo hii ningependa tukaweze kuangazia diwani ya mashairi gredi ya 9. Na tutaanza na kuangazia yaliyomo katika diwani hii. Na kwanza tutaanza na utangulizi, kisha mtaala wa umilisi, tujikinge magonjwa, usafi wa mazingira, haifai na kupenda Kiswahili, haki, wanyama wawe huru, usawa wa kijinsia, tuyatunze mazingira, kisha mshikamano wa kitaifa, tuboreshe kesho yetu, tuyatunze maliasili, onyo, dhahabu, tukomeshe migogoro, silaha ya ufukara, tenda wema, tukabili uchochole, tunza pesa, matunda lishe bora, twende kidijitali, nuru na kusifu Mlima Kenya, gonjwa sugu, kanuni za barabarani, tamaduni si uduni, dawa za madhara, tulipe ushuru, tunyooshe viungo, tuhudumie jamii, rununu, usinifunge mdomo, ipange bajeti, nenda zako, arudhi na huru. Kisha tamati yaliyomo ni uchamungu. Tuanze na sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya utangulizi. Na sehemu hii ya utangulizi, mada ndogo ya kwanza ni maana ya ushairi. Kwa hivyo tunapata kwamba shairi ni utungo wa kisanaa unaotumia lugha teule ya mkato na mnato wenye mpangilio maalum wa maneno ili kuwasilisha ujumbe fulani kuhusu maisha ya binadamu katika jamii. Pia tunapata kwamba shairi huwa na uteuzi maalum wa maneno na sauti ili kupitisha ujumbe kuhusu swala fulani. Na mtu ambaye hutunga mashairi tunamuita malenga. Sehemu ya pili tuangazie sifa za shairi. Na baadhi ya sifa za shairi ni kama zifuatazo. Kwanza tunapata kwamba shairi huwasilisha mawazo na hisia nzito kuhusu swala fulani. Pili tunapata kwamba huwa na muundo maalum wa beti, mishororo, vina na mizani. Sifa ya tatu tunapata kwamba shairi hutumia lugha teule na pia hutumia lugha ya mkato. Kando na kutumia lugha ya mkato, pia shairi hutumia lugha yenye mnato. Na pia sifa nyingine tunapata kwamba shairi hufupisha au kurefusha maneno. Na pia angalabu shairi huwa halizingatii kanuni za kisarufi. Na pia hutumia mbinu za lugha kiubunifu. Na shairi pia uwasilishaji wake hutegemea sauti. Sehemu ya tatu ya utangulizi ni majukumu ya mashairi. Majukumu. Mashairi yana malengo yapi? Kwa hivyo, mashairi hutekeleza majukumu muhimu katika jamii kama vile kuburudisha watu katika jamii, kuhamasisha jamii kuhusu masuala muhimu. Pia mashairi hukuza ubunifu na umilisi wa kimawasiliano katika jamii. Na pia mashairi huliwaza na kuwafariji watu. Kando na kuliwaza, pia tunapata kwamba mashairi huhifadhi historia na utamaduni wa watu. Na pia mashairi husifu mtu, dhana au kitu. Na pia majukumu mengine ni kwamba huelimisha kuhusu masuala mtambuko katika jamii. Na pia huonya na kutahadharisha watu kuhusu masuala fulani katika jamii.
Sehemu ya nne katika utangulizi tunazungumzia kuhusu maudhui katika shairi. Na maudhui ni ujumbe au mawazo na mafunzo mbalimbali yaliyo katika shairi.
Pia tunapata kwamba ni mambo yanayojitokeza katika shairi, na baadhi ya maudhui ni kama yafuatavyo. Tunayo maudhui ya usalama barabarani, pia tunayo maudhui ya lishe bora, au unaweza ukapata maudhui ya uhuru wa wanyama, vifaa vya kidijitali au utunzaji wa mazingira. Kumbuka haya ni maudhui ambayo yameweza kuangaziwa katika diwani hii ya mashairi. Kwa ufupi ni kichwa au kichwa ambacho mashairi yetu yameweza kupewa. Na sehemu ya tano ni dhamira katika shairi. Dhamira katika shairi. Na dhamira katika shairi ni lengo la mtunzi wa shairi, au pia ni kusudi au nia au wazo kuu linalojitokeza katika shairi. Na malenga anaweza kuwa na dhamira ya kuelimisha, kukejeli au kuonya kuhusu swala fulani katika jamii. Na maudhui hujenga dhamira. Kwa hivyo dhamira hujengwa na maudhui katika ushairi. Na sehemu ya sita ni muundo wa shairi. Muundo wa shairi. Na tunapoangazia muundo wa shairi tunapata kwamba muundo wa shairi ni namna shairi lilivyoundwa au kuumbwa, ni jinsi shairi linavyoonekana. Na muundo wa shairi pia huitwa umbo la shairi. Na vipengele vya muundo wa shairi ni kama aina na bahari ya shairi. Tunao pia muundo wa beti, tunao pia mishororo, mizani na vina au vibwagizo. Sehemu ya saba ni sehemu ya uhuru au idhini ya malenga. Uhuru au idhini ya malenga. Na tunapozungumzia uhuru au idhini ya malenga tunamaanisha nini? Mtunzi wa shairi anaweza kuonyesha uhuru wa kutunga shairi kwa kutumia mbinu zifuatazo. Na mbinu ya kwanza ni mazida, ni ambayo ni urefushaji wa maneno. Tutakapokuwa tunachambua mashairi tutapitia mbinu hizi. Na mbinu ya pili ni inkisari, ambayo ni ufupishaji wa maneno. Tatu tunapata kwamba ni tabdila, na tabdila ni kubadilisha silabi bila kubadilisha idadi ya mizani. Na nne tunayo mbinu ya utohozi, na utohozi ni ubadilishaji wa maumbo ya lugha fulani ili yalingane na lugha ya Kiswahili. Na tano tunayo mbinu ya kuboronga sarufi, na hii ni uhuru wa kubadilisha muundo wa sentensi. Kwa hivyo hizi ndizo mbinu ambazo malenga au mtunzi wa shairi anaruhusiwa kutumia katika kuandika shairi lake. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu kuu ambazo inafaa tukaweze kuangazia na kuzifahamu tunaporejelea utangulizi katika diwani ya mashairi. Asanteni. Wacha tukaweze mkaweze kujiunga nami tutakapokuwa tunaanza uchambuzi wa mashairi moja baada ya nyingine.